Hello dear friends, welcome again to my channel is me Teacher D. Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment. Watu nimeona bado wana struggle kuona matokeo yao. Sasa nataka nikuoneshe jinsi ya kuangalia matokeo ya kidato cha nne kama ifuatavyo. Utaingia kwenye simu yako ya mkononi na utatafuta search engine, na mara zote mimi na recommend utumie hii Google Chrome. Kwa hiyo utachofanya wewe utabonyeza hii Google Chrome na itafunguka kwa sababu tayari una internet, itafunguka. Wewe utachokifanya ikifunguka namna hii, wewe andika tu neno moja tu kama tunavyofahamu NECTA au baraza la mitihani, andika NECTA namna hii, andika NECTA alafu bonyeza search. Kwa hiyo ikisearch itafunguka, na kwa sasa ikifunguka utaona ukurasa unafunguka namna hii na muonekano wa namna hii. Wewe utachokifanya ili usistruggle, kwa sababu kumeonekana kuna changamoto ya mtandao kwa sababu watu wengi ndio wanatumia. Wewe ukifika hapa kwenye eneo la NECTA, wewe bonyeza ili neno limeandikwa CSEE result, CSEE 2024 examination, bonyeza hii. Hii ni link ambayo ukibonyeza inakupeleka direct mpaka kwenye matokeo yaliyotolewa ya kidato cha nne mwaka huu. Kwa hiyo hii ndio link ambayo inaonyesha matokeo haya. Unachotakiwa kufanya sasa hapa ni kutafuta shule yako. Bahati mbaya nafundisha kwa kupitia Android. Kwa hiyo wewe utachofanya kwenye simu yako, kuna hivi vistari vitatu hapa pembeni utavibonyeza. Ukibonyeza utakuja hapa chini pameandikwa find in page ili uweze kuona, kwa sababu shule ni nyingi. Utaandika hapo, utabonyeza hapo, alafu utaandika jina la shule yako. Sasa hapo juu utaandika mfano Fedha. Umeona? Ukibonyeza Fedha yenyewe inajitafuta Fedha Boys hii hapo. Unaweza ukakuta kuna Fedha nyingine, Fedha Girls hii hapo. Unaweza kukuta kuna Fedha nyingine najitafuta, kuna Zanzibar Fedha. Kwa hiyo wewe utachagua ile ambayo unaitaka wewe. Inajitafuta, kwa mfano tunataka Fedha Girls, kwa hiyo utabonyeza hiyo Fedha Girls na yenyewe itajifungua. Hapo utachofuata ni wewe kuangalia namba yako ya mtihani ni ipi na kisha kuona matokeo yako. Hii ndio njia ya kuona matokeo yako, na hii link nitaiweka hapo chini kwa ajili ya kukurahisishia wewe kuweza kuangalia matokeo yako. Thanks for watching. See you next time with me Teacher D. Bye bye.